Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Ukisikia vita ya panzi ni furaha kwa kunguru. Ndiyo hichi ambacho kinaendelea kunako klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, kutokea ama kuwepo kwa taarifa ambazo inaweza ikawa ni furaha kwa watani zao wa jadi wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia ile maana halisi ya ubaya ubwela ambayo Ahmed Ally aliisema pale katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere wakati timu ikiwa inaelekea katika kambi nchini Misri. Pengine hapa inaweza ikawa ndiyo inaleta umaana halisi kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa upande wa watani zao wa jadi Yanga. Sasa unaambiwa Mahakama Kuu ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeamuru uongozi wa klabu ya Yanga ukiongozwa na rais wa Yanga Engineer Hersi Said na wenzake kuachia ngazi na kuondoka kwenye klabu hiyo kwa kuwa katiba ya Yanga haitambui uwepo wao. Imedaiwa kuwa uamuzi huu wa mahakama umekuja mara baada ya kundi la wazee wachache waliowahi kuwa wazee wa Yanga kipindi cha nyuma kushtaki mahakamani ikidai uwepo wa viongozi wa sasa wa Yanga, yani Engineer Hersi na wenzake, ni batili na haujafuata katiba ya klabu hiyo. Kutokana na wazee hao kushinda kesi hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ina maana ya kuwa rais wa Yanga Engineer Hersi na viongozi wenzake wanatakiwa kuachia ngazi na kukabidhi ofisi kuanzia hivi sasa. Lakini mara baada ya sakata hilo, mengi yamekuwa yanaendelea kuzungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Jemedari Said Kazumali yeye amelielezea kwa undani sakata hilo, akieleza kuwa chanzo ni wanachama wawili wa Yanga, Juma Magoma pamoja na Geoffrey Mwaipopo, ambao wao walishinda kesi waliofungua katika mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam mwaka jana mwezi Agasti. Kesi yao ilikuwa dhidi ya baraza la wadhamini la klabu hiyo kuikabidhi klabu kwa mtu asiyemjua wala asiyekuwa mwanachama wakati kesi inafunguliwa mwezi Mei mwaka 2022. Hii ilikuwa ni siku moja kabla ya uchaguzi mkuu wa klabu uliomweka madarakani rais wa Yanga Engineer Hersi. Awali walifungua kesi hiyo mahakama ya wilaya ya Ilala iliyopo Kinyerezi jijini Dar kabla ya kushauriwa kuihamishia katika mahakama ya Kisutu. Walipinga kutumika kwa katiba ya mwaka 2020 ambayo ilitumika kwenye uchaguzi mkuu ulioweka uongozi uliopo madarakani, wakisema katiba hiyo si halali. Inasemekana Rita waliitwa kutoa ushahidi na wakasema wanaifahamu katiba ya mwaka 2011 ambayo ipo ofisini kwao na hiyo ya mwaka 2020 hawaitambui. Baada ya kupata hukumu yao mwezi Agosti mwaka 2023, Juma Magoma na Geoffrey Mwaipopo wameona hakuna utekelezaji wa hukumu hiyo hata baada ya kuwasilishwa kwa wahusika, wakaamua kufungua kesi ya kukazia hukumu. Lakini nikumbushe tu kwamba Engineer Hersi aliingia madarakani mwaka 2023 mwezi Julai. Bwana, nikujuze tu kwamba Petro Mzigu, Mr Bongo Soka Update, nitakuwa ninaendelea kukujuza yale ambayo yanaendelea katika sakata hili, ikiwa ni kukumbushe pia Engineer Hersi alianza kuiongoza Yanga kama rais miaka miwili iliyopita mara baada ya kushinda nafasi hiyo akiwa ni mgombea pekee mwezi Julai 2022 na kumfanya kuwa rais wa kwanza wa Yanga kutoka kuanza kwa mfumo mpya wa mabadiliko, ambapo alitangazwa kuwa atakuwa madarakani kwa miaka 4 hadi 2026 kwa mujibu wa katiba ya klabu hiyo. Katika vitu ambavyo pengine kwa maslahi mapana ya klabu ya Yanga na soka la Tanzania watu wasingependa kuona, basi ni kuona rais wa Yanga Engineer Hersi anaondoka katika madaraka ama uongozi wake unaondoka kwenye soka la Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu ameendelea kuwa chachu ya maendeleo, lakini bado hukumu inaendelea kusimama pale pale, na sisi tutaendelea kujuza kile ambacho kinakuwa kinaendelea. Endelea kufuatilia yale yote ambayo inaendelea kupitia hapa hapa PMTV, bila kusahau kupakua application yetu ya PMTV inayopatikana katika simu zote za Android na iOS ili usipitwe na kila kinachoendelea kutokana na kesi hii ambayo imetolewa uamuzi wa Engineer Hersi.